Hallo, ich bin Rashman. Nasema ich bin Rashman, manake mimi ni Rashman. Nikisema du bist Ali, wewe ni Ali, aber ich bin Rashman, lakini mimi Rashman. Karibu tena katika somo lako la Jifunze Kijerumani na Rashman. Leo tunaendelea katika somo la 27. Somo la 27 ambalo litakufahamisha wewe jinsi gani unaweza kuwa strong katika Kijerumani chako. Somo la 26 tulisoma masuala ya kulinganisha, lakini somo la 27 utajishangaa kwamba tena limerudi somo tena la kuunganisha. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuunganisha vitu viwe kitu kimoja ambacho kikubwa umeweza kukipata katika lugha hii ya Kijerumani. Katika lugha hii ya Kijerumani comparative hii ya kulinganisha, kuna zingine zilikuwa irregular ambazo hatujawahi kusoma. Irregular manake zinabadilika tofauti na ule mfumo ambao uliosoma katika somo la nyuma. Usisahau kusubscribe channel yako ili uweze kupata notification moja kwa moja jinsi gani unaweza kupata masomo haya ya Jifunze Kijerumani na Rashman. Kwa nini hujui Kijerumani? Anza sasa kusoma Kijerumani na Rashman. Somo lako hili la 27 ambalo linakufahamisha adjective tena. Adjective kwamba ni sifa ile, comparative ndo kulinganisha ile sifa yenyewe, na superlative na kuweza kuweka ule ubest wa kile kitu ambacho kilichotajwa. Sasa basi, napenda kufahamisha kwamba kuna hizi mbili, gut na viel, hizi zinakuwa irregular. Nikizungumza irregular na maana kwamba zina mfumo tofauti wa kubadilika, tofauti na zile ambazo umesoma katika somo la 26. Hii nikizungumza hii, halafu zilizofuata kuanzia gross mpaka warm, hizi zinakuwa ni umlaut, zinakuwa zinaingia umlaut, na unaweza ukazitizama hapa na kwamba zile zilizopita umezipata kidogo na hizi umezipata. Kwa hiyo hapa ndipo unapounganisha kitu kikawa kimoja. Ich bin Rashman, mimi ni Rashman. Endelea kusoma Kijerumani. Tuangalie basi yetu hapa, tuna gut, manake ni nzuri kwa Kiswahili, sio nzuri, ni nzuri kwa Kiswahili au vipi? Sisi tunasoma Kiswahili. Kwa hiyo tukisema gut manake ni nzuri. Kwa hiyo viel manake ni nyingi, a lot. Viel, yeah, viel much au vipi? Kwa hiyo hii inabadilika kuwa vingine vile vile. Halafu kuna gross, kubwa, gross kubwa. Halafu alt manake ni old. Kwa Kiswahili nilikuwa natafuta neno alt, old kwa Kiswahili labda ni age, age pia kwa Kiingereza ni umri au ni umri au ni umri tunaweza tukasema. Jung manake ni kijana, jung. Jung ni kijana. Halafu warm manake kama ni sehr warm, ni joto hivi. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani zinavyobadilika na hizi na kuweza kulinganisha na kuweza kuzitumia. Rashman. Kwa hiyo gut nzuri, lakini nzuri zaidi haiwi guter kama vile ambavyo umesoma somo la nyuma. Hata kwa Kiingereza ukisema good unasema better, na huku ukisema good unasema besser. Besser. Das ist besser. Hii ni bora zaidi. Kwa ile gut ni nzuri, lakini besser ni bora zaidi. Kwa hiyo unasema das ist besser als dieser. Hii ni bora zaidi kuliko hii. Kwa mfano labda was möchtest du, kwa mfano labda unataka kununua kitu, ich möchte den Kugelschreiber kaufen. Umeletewa peni mbili. Sasa unataka kununua peni, umeletewa mbili. Unasema das ist besser. Das ist besser als diese Kugelschreiber. Kwa hiyo das ist besser ina maana hii ni bora zaidi kuliko hii kwa uzuri wake. Kwa hiyo ikiwa nzuri zaidi kuliko yote ndio unasema am besten. Am besten. Wow. Das ist am besten. Unatia am na best, besten. Unasema am besten kwamba hii ndo nzuri yao kabisa. Kwa hiyo umeona jinsi gani ilivyokuwa inabadilika tofauti tofauti. Gut, besser na huku umekuja am besten. Lakini hapa viel ni nyingi, a lot. Hapa inakuwa mehr. More, yani zaidi, more. Unaweza kusema more, More, yani kwamba nyingi zaidi. Kwa hiyo mehr. Kwa hiyo das ist mehr als, yeah? Mehr. Kwa hiyo ni nyingi zaidi. Na huku unasema am meisten, maanake Nyingi yao. Meisten maana yake ni nyingi yao kabisa. Meisten. Haya, tunakuja katika hizi ambazo zinaingia umlaut, ziangalie jinsi ambavyo zinavyokuwa. Hapa kuna groß, maana yake ni kubwa. Größer. Ich bin größer als du. Ich bin größer als du. Mimi ni mkubwa kuliko wewe. Ah, nein, das ist nicht richtig. Maana yake sio kweli. Richtig maana yake kama ni sahihi au kweli. Kwa hiyo das ist nicht richtig maana yake sio kweli, au das ist nicht wahr. Ukisema wahr maana kwamba vile vile ni kweli. Das ist nicht wahr maana yake sio kweli. Ja, das ist richtig, ni kweli. Kwa hiyo ich bin größer als du und du bist nicht größer als ich. Umeona unaanza kuongea Kijerumani kwa kutumia comparative tu. Kwa hiyo jitahidi kuongea Kijerumani. Kwa hiyo größer inakuwa ni kubwa zaidi, halafu hii ya mwisho inasema am größten. Am größten. Kwamba vipi? Am größten maana yake kwamba ni kubwa zaidi. Am größten. Kwa hiyo hapa tunakuja alt ni old. Ni age ile ukongwe, maana yake ni kwamba labda kwa Kiswahili hichi kidogo inanipa tabu. Alt maana yake ni ule ukongwe labda ukongwe au old, ndio hivyo age. Kwa hiyo alt, old ndio maana yake, lakini hapa inakuja älter. Ich bin älter maana yake mimi ni mkubwa zaidi. Ich bin älter als du. Mimi ni mkubwa wako wewe kuliko, mimi ni mkubwa kuliko wewe, sio? Kwa mfano labda huyu ana miaka 21, huyu ana miaka 20, huyu ana miaka 18, mimi na miaka 25 mfano tu, lakini sio kweli, pengine jamani na 40 hapa nilipo. Kwa hiyo unasema ich bin älter als du. Ich bin älter als du. Mimi ni mkubwa kuliko wewe. Ah, okay. Nikitaka kusema pale kwamba mkubwa wenu nasema am ältesten. Ich bin am ältesten. Maana yake kwamba mimi ndo mkongwe hapa. Wa 78. Kwa hiyo unasema am ältesten kwamba mimi ndo mkongwe wenu hapa. Jung, kijana. Hapa kila mmoja ataitaka yeye, mimi jünger, jünger als du. Kwa hiyo unasema jünger. Oh, nimeandika nini tena? Jünger. Oh. Yep. Hapa alafu huku mbele kuna ara. Jünger. Nasema jünger. Jünger maana yake kwamba ni kijana zaidi. Ich bin jünger. Ich bin jung maana yake mimi ni young. Au vipi? Lakini hapa nasema jünger. Jünger maana yake kijana zaidi. Er ist jünger als er. Huyu ni kijana zaidi kuliko huyu. Ah, ehrlich? Ja, ich denke er ist älter als er. Huyu ni mkubwa kuliko huyu. Aha, okay, that's kein Problem. Kwa hiyo hapo tayari ushazungumza Kijerumani tayari. Huku yote unasema am jüngsten. Am jüngsten. Maana kwamba vipi? Mimi ndo kijana wenu kuliko what? Am jüngsten. Mimi ndo kijana wenu kuliko nyote hapo. Kwa hiyo hapa ya mwisho unasema warm. Yeah. Ist das ist sehr warm. Maana ni joto. Lakini hapa utasema hey, Stone Town huku ni vyema. Vyema, unasema vyema, maana ni joto zaidi. Hier ist wärmer als da. Hapa ni joto zaidi kuliko kule. Lakini ya mwisho unasema am wärmsten, maana hapa ndo joto kali, pengine huko nchi za Kiarabu kwa umekwenda kutembea mzee, unatoka zako huku Tanzania, unasema hier ist am wärmsten, maana hapa kwamba ndo kuna joto zaidi ya kule ambapo kwetu au kwengine popote. Kwa hiyo hapo unaweza uka realisieren, maana uka realize. Ich realisiere das, nimegundua kwamba hier ist am wärmsten, hapa ndo kuna joto kuliko popote. Soma Kijerumani na Rashman. Hivyo ndivyo ambalo somo lako la 27 linavyoeleza, na kama umefahamu somo lako la 26 basi hapo utakuwa umefinika kila kitu, hakuna ambacho hata kimoja ambacho wewe utakuwa hujakifahamu. Usisahau kusubscribe channel yako ili kuwa wa mwanzo kupata notification ya masomo haya. Kwa nini uzungumzi Kijerumani? Jiulize katika akili yako, warum kann ich nicht Deutsch sprechen? Kwa nini siwezi kuzungumza Kijerumani? Rashman, ich bin wieder hier. Rashman yuko hapa tena. Soma Kijerumani na Rashman. Asante sana. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Na kutakieni siku njema. Asante, bye bye.